Asante Abel Kilombo kwa taarifa hiyo. Naibu mkuu wa mipango, fedha na utawala kutoka Chuo cha Usimamizi wa Ushuru Emmanuel Dionis Masalu amesema wanafunzi wanaohitimu chuo hicho wanapaswa kutumia elimu yao hasa katika kwenye maendeleo endelevu, ikiwa ni njia ya kutunza ujuzi wao na kukuza uchumi katika taifa hili ili kuendana na dunia ya sasa. Taarifa zaidi na Egbert Alfred Jr.
Akizungumza katika kongamano la ITA lililofanyika katika chuo hicho, Masalu amesema ujuzi huo unahitaji kuzingatia maendeleo endelevu ambayo imekuwa nguzo kubwa katika dunia ya sasa na tegemeo kwa taifa katika kukuza uchumi wake.
Nitaendelea kuaddress zaidi kama friends and colleagues in national development. Convocation, tunakutana kila siku, colleagues, friends, hayo maneno yasikosekane, lakini friends and colleagues with a call to action, call action to us in our different roles, but in our national roles. Kwa msingi huo, ndugu zangu, napenda sana muitizame hii convocation pamoja na mambo yake yale. Tunakutana kama marafiki, kama mameti, it's exciting, si ndio?
Wakizungumza mara baada ya kongamano hilo, baadhi ya wahitimu wa chuo hicho wamewaasa wanafunzi kuendelea kutumia ujuzi wao wanaoupata na kutumia ujuzi huo kwa weledi zaidi.
Wahitimu wa hapa Chuo cha Kodi tunawahitaji popote pale kwenye nyanda za kujiajiri au kuajiriwa. Sasa japokuwa kama watachagua kuajiriwa, kuna vitu vya msingi ambavyo wanatakiwa wazingatie, sawa, lakini pia kama wataamua kujiajiri, kuna vitu vya msingi ambavyo wanatakiwa wazingatie, na msisitizo wangu hasa ni pale ambapo wataamua kujiajiri, wanatakiwa wahakikishe kwamba service yoyote ambayo wanawapa au wanawashauri wafanyabiashara inaendana na sheria zetu za kodi.
Watumie taaluma yao vizuri, watafute ajira zipo, lakini wasiishie hapo. Kuna nafasi ya kujiajiri wenyewe. Mimi ni witness, nimemaliza hapa chuo, elimu inayopatikana hapa iko practical, kwa hiyo wanaweza kuhamia kabisa na kuweza kutekeleza kazi huko kwenye soko la ajira vizuri bila changamoto zozote.
Kwa upande wao, baadhi ya wanafunzi wa chuo hicho wamesema wao wana matarajio makubwa katika soko la ajira na kujiajiri wenyewe.
Matarajio yangu mimi ni kwanza ni kutumia elimu niliyoipata chuo cha kodi kama sehemu ya kujiwekezea, kwa ajili ya kujiwekezea pia, lakini matarajio yangu mimi ni kuanza kufanya kazi kwenye makampuni baadhi ambayo yatakuwa ni issue za consultants, lakini baada ya hapo nategemea nami pia siku moja na mimi niweze kufungua kampuni yangu ya tax consultants.
Chuo hicho kilichopo Mikocheni jijini Dar es Salaam kinatarajiwa kufanya mahafali yake ya 18 ya mwaka 2025 Ijumaa ya Novemba 21. Egbert Alfred Jr., EATV, Dar es Salaam.
Siku moja baada ya baraza la mawaziri